Ni nini nawafanya? Nini nyinyi wa mama, nini mbaya na nyinyi?
Kana nguvu, unajua unaweza kukainua Nifanye makojoa nitakojoa juu yako.
Kaa chini mama.
Shika. Kojolea hapa. Kojolea hapo.
Wewe.
Kojoa. Kwani unaona kama tumekuwa si ukojolea hapo?
Nimekuwekea ndio hii hapa.
Unatishia nani maisha hapa?
Mama.
Kwa bili yangu.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Sasa mimi Mama James nimekuponya, lakini kukuponya haimaanishi kwamba naenda kukuachia nyumba. Nyumba unaenda kurudishia mama ya Beki kulingana na vile Beki alikuwa amenielezea. So kukuponya yangu ni sawa, nimekuponya, lakini nyumba bado itabaki kukuwa ya mama Beki. Sasa hivi hauna nyumba hapa tena. Juu lazima niweze kufuata masharti yenye Beki alinipea, hata kama hayuko karibu. Aliniambia nyumba ni handover kwa mama yake na sister yake. Na ni juu ni yeye ndiye nafanyia kazi, lazima niweze kufanya hivyo.
Kwani umestuka?
Sasa sina nyumba.
Utakaa nje.
Sina nyumba.
Kwa unaona kama ni ndoto?
Walisema kwa umbwa ni nje.
Kuna shida.
So utaamka maybe daktari apake vitu zake au
Sasa wewe utaamka uende upake manguo zako na uweze tu kutoka tu kwa roho safi. Sitaki tusumbuane na wewe.
Kaka mama ndio ameleta shida.
Mbona mko kwa
Konda.
Ni nini?
Nini unauza mama yangu?
Wachana Wacha
Wewe. Agoke mama yangu. Siwezi kubali agoke mama yangu.
Ni nini nawafanya? Ni nini?
Amekwenda akikungoja Siwezi kubali agoke mama yangu.
Wewe. Na usishike mama yangu.
Nasikia. Unataka tu alafu unataka kugoka mama yangu.
Ni nini nawafanya?
Si anasema amekonda. Hata ukiona amekonda, mimi nabeba kuzi yake.
Wewe mama, mimi sitaki kuweka Wewe sitaki kupigana na mama mimi.
Ah, wewe ondoka. Ah, wewe niondoke.
Sitaki kupigana na mama mimi.
Hebu niondokee. Hebu niondokee.
Sitaki kupigana na mama.
Atakana sura.
Kaa hivi, Ukae chini.
Hebu niondokee wewe.
Ni nini nawafanya? Ona hawa mama, ukae chini.
Ati wa mama.
Ukae chini.
Tufanye.
Mbona yeye kinono?
Ungekuwa nje saa hii.
Kumsaidia. Kwani ampeangi chakula?
Shindwe.
Mngekuwa
Mnakaaga Nairobi mnakula mnamsema mama yenu.
Toka na ucha. Umekula mali yetu, umekula mali ya mtoto wetu wewe. Shindwe.
Umesomesha mtoto.
Ni nini?
Wachawi, wachawi.
Ai, wewe.
Ai. Nilikwambia aje.
Unanisukuma kwa nini wewe? Unanisukuma kwa nini?
Huyu unilisema aje huyu? Huyu akisema pole huyu.
Mama kakonda.
Unajua
Unataka kupigana na wewe?
Kakonda
Mama ni shetani huyu.
Mama, si twende. Na ni nini wewe
Unasomesha huyo mtoto.
Ni nini wewe pia unasema?
Unajua vile nimemsomesha?
Mama ni shetani huyu. Ati pole sitafanya.
Achilia nigoke huyu mama yako mchawi.
Mama, mama.
Hebu kuja na huku.
Nini?
Mama ondoka.
Adabu. Kama mama kanakaa kusahaulika. Jinga.
Hebu wachane na mama yangu. Unajua mimi sitaki kupigana na nyinyi wa mama.
Unajifunga leso kama kashushu ka shamba.
Ni nini nawafanya? Nini nyinyi wa mama, nini mbaya na nyinyi?
Kana nguvu, unajua unaweza kukainua tu kaanguke.
Kaa chini mama.
Nifanye kwa nini?
Kaa chini. Ni nini?
Unajua mimi venye nimemsomesha?
Sasa wewe nikikuacha si huyu mama atakuua. Na venye umekonda wewe si atakuua.
Amekonda nimekula Nimekula mali yetu mtatoka hii nyumba.
Kaeni hapo chini.
Mtatoka.
Mama kachang'aa.
Sasa mnapigania nini?
Amekonda lakini mimi nimembebea nguvu.
Unakunywaga chang'aa.
Atoke nyumba yangu.
Ndio umekonda hivyo.
Amekonda lakini nimembebea nguvu.
Ni sawa, mtaachiwa nyumba, nyumba tu.
Si mtoke.
Unafanya nini?
Unangoja nini?
Tokeni.
Nini nafanya hapa?
Toka.
Kaa chini mama.
Kwani unanivuta wewe?
Si ukae chini.
Kwani unanivuta?
Sasa hivi tu mlikuwa mmerogwa. Sasa hivi mlikuwa mmerogwa na mama yako sasa hivi.
Unataka kupigana na mimi? Wewe mama.
James, unataka kupiga mother-in-law wako.
Siwezi mpiga, sina mwambie akae chini. Sasa mimi nampiga aje?
Unataka kupiga mother-in-law wako.
Ukae chini mama. Sasa nakupigia nini? Si ukae chini.
Basi wacha ni deal na huyu.
Udili na nani? Kaa chini.
Nidili na yeye.
Kaa chini.
Kwa nini na mama yako James?
Wewe nani unapiga wewe?
Jaribu kunigonga.
Hawa mama nitawashikanisha na nitawapiga sasa.
Kwani tunakuogopa? Tunakuogopa.
Yaani daktari ameanza kucleanse vitu, nyinyi mmeanza maneno ya kupigana.
Kaeni chini.
Hatukai.
Mama kuja.
Ah ah.
Nyumba isikushtue. Wakitaka nyumba wapee.
Usi amenianzia.
Yeah.
Chini amenianza.
Nimemuona huyu.
Wakitaka nyumba wapee.
Umemwona?
Atanona.
Si nilikwambia mimi nitadili na
Atanona.
Amenianza.
Nilikwambia
Atanona.
Niko nangojea atoke.
Yeah.
Niko nangojea tukue vitu zake atoke.
Utatoka. Sasa hivi ndio utakuwa chini.
Sikai.
Nangojea tukue vitu zake atoke.
Kwa mama kachang'aa.
Jaribu.
Nyinyi kaeni huko.
Hatukai.
Kaeni.
Ni nini wewe unasumbua?
Hebu hata funguo haya kwanza. Bring the keys. Hata niongee hiyo Kisugu, hata sijui Kisugu. Hata nikiongee. Leta funguo.
Wewe ni mama mzee na kuheshimu. Kaa chini, wacha kusukumana.
Sikai.
Mimi ni kama kijana wako, wacha kusukumana na mimi.
Sikai.
Mama, kaa chini.
Sikai.
Kaa chini.
Mama yangu.
Simkae chini.
Tukae chini tufanye nini? Tukae chini tupe chakula ama utupe nini?
Si ni nyumba mnataka?
Yes.
Na si mnaachiwa nyumba.
Tuzuia watupe nyumba yetu.
Sasa mkipigana nini itawasaidia? Si mkae hapo.
Nyamaza, nyamaza.
Mumalize za wenyewe wachawi nyinyi.
Si mnataka nyumba? Hii nyumba wapatie. Si mimi nimekwambia mimi nitadili na vitu, mimi nitatengeneza vitu.
Vitu gani?
Hata hawa wote, si wachane na wao.
Uko na nini?
Ni nini unapigana?
Uko na nini?
Weka chini we mama.
Mimi mwenyewe ndiye amenianzia. Niko nimekaa hapa nikikubali.
Hii nyumba nani alikupea? Nani alikupea nyumba? Si ni mimi?
Utatoka.
Sasa usinikwambia, nikikwambia uache si uache.
Utatoka.
Mimi nitadili nayo. Kwani hii nyumba hizi vitu si kwani si ni mimi?
Utadili nayo halafu
Hata mtakufa nazo, mtaziwacha tu.
Wacha.
Haya, wacha tukufe nazo.
Ah, wewe usijali.
Hata tu itakuwa yetu.
Wewe mwenyewe ndio umenianzia. Niko nimesimama hapa niko nangoja unipe keys.
Wewe wachana nao. Mimi nimepanga vitu
Unakuja hapa kunisukumanisha. Siwezi nyamaza.
Enda kwa mjegee. Enda kwa mjegee na mtoto wako mwenye umeroga.
Nyumba kama ni nyumba wanataka, wacha wachukue. Wewe usijali, usikuwe hata na
Na utoke.
Utafanya nini?
Mimi
Utakuja mtatumia uchawi tena mrudi.
Ndio wachawi.
Hebu tuko tokeni. Tokeni.
Sisi wachawi.
Sasa wivu inawanyonga.
Mama James, tuongee tu kama watu wakubwa.
Si ukae chini.
Let us talk.
Nini?
Kwani wewe unatuambia hata tukisimama?
Siambia wageni wako wakae chini.
Hatukai.
Kwani wewe unatuambia
Mama Beki, tafadhali nakuomba keti chini.
Huyu mama mzee. Mama mzee anataka kunipiga mimi.
Tafadhali kwa heshima zako. Judy, tafadhali keti chini.
Si ndio juu wewe huna adabu.
Sasa nataka nimslap ndio hao watu waanze kusema mambo mingi hapa.
Tafadhali. Sasa nikusongeshee kiti.
Tujaribu.
Tafadhali Judy, keti chini.
Sijaribu mimi.
Sasa mimi niko na swali hapa. Mama James, tumeagana vizuri. Daktari amekusaidia, ulikuwa unakufa. James, keti chini hapa.
Ah, mimi nitasimama hapa. Huyu mama huyo mimi siwezi kaa karibu naye.
Keti hapa chini karibu na mama yako.
Huyo
Sasa ndio
Huyu mama hana shida,
mama
unamuita mama.
Mama Beki hana shida.
ah,
Alikupatia Beki, sasa ndio unamuita huyo mama.
wanafanana. Mimi hata sijashangaa sana.
Na unafaa kuwa na heshima, kuwa na heshima.
Amefanya
Dada
Hapana,
utajirike.
hatutaki.
unajua sijashangaa sana.
Amefanya utajirike sasa ni
Ndio
Ni
huyu mama.
nimesema
Hawa watu hawezi
hizi unaona hizi?
Huyu.
pata heshima anji.
Hizi ndio tabia za Beki.
Huyu pamoja na mama yake ni watu mmoja, hawana
Waende.
Wanalala pamoja.
heshima, kiburi na waua.
Shame on you.
Waende.
Kiburi na waua.
Mimi unajua sasa wewe kitu ya kiburi unafikiria.
Watu wamekalia vitu za wenyewe na bado ako na adabu ya
Unajua
Na bado wanaongea
kuongea.
unafikiria sasa huyu atakuwa mama yako wewe.
tu.
Nimekwambia naenda kutafuta
tafadhali tukuwe na
Wewe
mwingine.
Atakuwa.
umepotea.
tafadhali mko na
Naenda kutafuta mwingine.
Wewe mtoto mjinga umepotea.
tafadhali.
Naenda kutafuta mwingine.
Atakuwa.
Achana wao.
Wewe mtoto mjinga umepotea.
Hata akikuja hatuwezi mtupa.
Naenda kutafuta mwingine.
Unafikiria sasa huyu atakuwa mama yako.
Akikuja hatuwezi mtupa.
Natafuta mwingine.
Huyu mwenye hizi sasa unafikiria atakuwa dadako. Wewe ni mjinga.
Dadi hata za
Ni sawa.
Hawezi kana
utashangaa.
Ni sawa.
Unaruka mama yako.
uko na huyo.
Wewe ni mjinga sana.
Utashangaa.
Aliniruka, si alikupatia nyota yangu?
Wewe shinda hapo unafikiria hawa sasa.
Kwani hakuniruka? Si aliniruka,
Mtu ahurumii mtoto wake.
Mnataka ukweli ushajulikana, ndio maana
akakupatia nyota yangu.
Mama wewe usijali.
hata hamuna hata sauti ya
Kwani wewe siku hizi hauniamini?
Sasa mtakuwa mkilala wapi na hamna nyumba?
Si utulie nikikwambia mimi nitapanga vitu. Sasa hivi watu wanacheka cheka hapa.
Mtakuwa mkifanyia wapi mapenzi na hamna nyumba?
Ngoja tu.
Tutapanga vitu, tutapanga vitu.
Si wanacheka.
Wacha wacheke.
Mtafanyia mapenzi wapi?
Wewe nyamaza bwana. Wewe unajua mimi ni nani?
Nyumba hamna.
Mama
Dog style.
Wewe
Tuone
James, niko na
saa
mtapiga wapi?
swali.
hii kila mtu apige sherehe asikie poa.
Mtapigia wapi?
Watu watakuwa wanakimbia hapa.
No, naomba mtulie.
Kifanya
Mama James, niko na swali kwako. Umeona daktari ameondoka kwenda kufanya shughuli zingine ambazo ameenda kuzifanya kwenye simu. Wewe umeanza vita kwa nini? Kwanza kupiga Mama Beki hapa na ni wako amefanya kosa gani hadi unainuka kutoka hapo unaanza kumpiga?
Imagine. Mimi hata nilikuwa nadhani anaondoka kutoa vitu, kumbe anaondoka kukuja kukuchapa.
Anji, nilikwambia huyu mama ni nyoka. Huyu mama ni nyoka huyu.
Mimi ndio nilikuanzia mimi.
na mnasema hata aponywe.
Huyu.
Nilijua tu
Niliwaambia mngemwacha kufia hapo pale alikuwa anakufia.
Jamu ulikuwa right.
Kwa nini Mama James umeamua kufanya hivyo?
Usiniite.
Nimekasirika juu ya huyu mama.
Kwa nini?
Badala akae kwake anakuja hapa kuvuruga.
Ujui hata jina huo mtoto wako mpya.
ni kwako.
Ngoja, ngoja. Unasikia ule anaitwa ati James. Ujui jina mtoto wako mpya?
Nikukosanisha, nikukosanisha afadhali.
Au ujui jina huo mjinga wako mpya? Mchukue muishi na yeye. Si kuna room hapo pale.
Taishi na yeye na atakaa.
Mpatie hata atahame Kawangware.
Hiyo tabia yenye unafanyanga na mama yako siwezi fanya.
Unafikiria mimi nakaa kama unafikiri kama mimi nakaa kama wewe kulala na mama yako?
Unajua tabia yenye unafanyaga na mama?
Si ni mama yangu.
Unafikiri
Hiyo siwezi fanya mimi.
Sasa umesema unaenda kutafuta mama yako.
Heshima yangu imekomaa, nina heshima.
Ah, heshima Kawangware. Si umeenda umesema unaenda kutafuta mama.
Si mwanze kutafuta mahali pa kufanyia mapenzi.
Ndugu, naishi Kawangware lakini niko na akili.
Kupatana
Huwezi kuwa na akili.
Niko na sober mind.
tunapatana wapi na wewe mimi?
Akili na Kawangware haziwezi kuwa kwa sentensi moja.
Wewe unalala na mama, wewe unalala na mama yako na unaishi Runda.
Unakuwaje na akili na uko kitandani? Ngoja, unakuwaje na akili?
Unalala na mama yako na unapiga mama yako dog style na unaishi Runda.
Imagine.
Sasa si umesema unaenda kutafuta mama yako.
Kasoro shetani. Hata una adabu.
Si umesema unaenda kutafuta mama yako.
Ni kukosa maneno amekosa.
Ama ni huyu?
Si ndio?
Pia wewe unaweza mpiga dog style ukitaka.
Si siwezi.
Kila mtu apige mama yake venye anataka.
Kwani si mama akikupea beki huko unajua ni mama.
Tafadhali James, can you respect yourself?
Kila mtu apige mama yake venye anataka.
James, James, for once and for all, can you respect yourself?
Angie, wewe pia wacha kuni. Wewe Angie, wewe kwanza, wewe unajua wewe nilikwambia
Jiheshimu.
Nyamaza, watu wengine waongee.
mambo yako nimewacha.
Jiheshimu.
Angie, nilikwambia mama yako.
Nakwambia jiheshimu. Heshimu huyu mother-in-law wako hapa, heshimu mama yako hata kama huyu alikuwa mother-in-law wako, sawa?
Mother in law wangu ni gani? Alikuwa si mother in law, alikuwa.
Okay, mheshimu.
Mimi mtu niko single, unahitaji mtu mother in law wangu.
Jua juu uko nothing.
Sasa
Hauna kitu sahi.
Mimi ni mtu niko single, unahitaji mtu mother in law wangu.
Juu hauna kitu. Hata mnatuboa mngekuwa mmetoka huku.
Nakwambia je, James, for once and for all, mheshimu huyu ni mama, si wa rika yako. Uko na miaka ngapi?
Angie, Angie, wacha we sahi ngoja.
Maybe uko sijui ngapi. Huyu mama si yako 50. Ni mnanimaliza.
Usinyoshe mama yetu kidole.
Tutapatana na yeye kona mbaya.
wapi?
Wewe na wewe nyamaze, si wachane na hao watu.
Wewe ulikuwa unakufa saa hii hapa. Saa hii unaanza kujijaza.
Waue. Waue.
Ma'am, ama niwaache
Una nguvu saa hii uko nini?
Waue.
mpigane?
Una nguvu sasa.
Ma'am, niwaache mpigane.
Waue.
Vitu zako zote tumetoa.
Na si wachane na hao watu. Kwani mimi nikikwambia uniachie kazi nifanye shida?
Daktari ametoa kila kitu.
Ametoa hizo mashirikina zako zote utatumia
Waue. Waue.
Huyu James wako hana kitu.
nini?
Hatutawafanyia nini?
Hana.
Utawafanyia hata una adabu. Hauna adabu.
Hivi ni wewe ulikuwa unakufa hapa ukashindwa kujisaidia.
Aje utakuwa mbele yetu.
Ile makojoa nitakojoa juu yako.
Ah ah, wewe.
Sika.
Utaona wewe. Huyu.
Kojolea hapa. Kojolea hapo.
Wewe.
Kojoa. Kwani unaona kama tumekuwa si ukojolea hapo?
Nimekuwekea ndio hii hapa. Kwa bili yangu.
Unatishia nani maisha hapa?
Ma'am, unajipea kazi ngumu.
Kwa bili yangu.
Wewe mwenyewe umeiba vitu za
Kwani
Wachana na hao watu.
wenyewe.
tunaogopeshwa na makojoo?
Wewe unafikiria ni nini kubwa yenye unaweza fanya yenye haijafanyika bado?
Hata umefanya sijui zingine hapa, sijui zingine zimeweza kukijigiga.
Wachana na hao. Unajua hii nyumba hata imewashtua.
Atumetushtua.
Hawajazoea settings kama hizi.
Si ndio?
Sawa.
Si mtoke mnaenda kufanyia mapenzi wapi?
Hawajazoea settings kama hizi.
Nje kwa kichaka mtakuwa mkifanyia mapenzi kwa kichaka.
Wewe unajua hiyo TV ni inchi ngapi na unajua ni pesa ngapi? Hawajazoea vitu kama hizi. Ndio vitu zimewashtua.
Hana kitu.
Tutazoea, tutazoea.
Ako na nini?
Sasa si mimi ndio
Utazoea utajua.
Mtoto wako ako na
nilinunua mara ya kwanza.
Umezoea shamba.
nini?
Sikia, si mimi ndio nilinunua mara ya kwanza.
Ma, mtakaa vizuri.
Hata hilo lile.
Kwani nitashindwa tena kununua?
Utakuwa ukibebwa na gari na mtoto wako, utakuwa ukikaa nyumba mzuri
Maji.
Yaani
na mapenzi ni kwa kichaka.
Na isitoshe hivyo, kuna ingine tuendekea kule nyumbani.
Wewe.
hapa mbele utaenda utashindwa kupumua kwa maneno zako.
Nasikia? Kuna ingine tuendekea huko nyumbani. Wacha tu unaona, kuna ingine yajengwa huko.
Sitoe mguu mlango.
Kabisa.
Mimi unajua mimi mnanichanganya.
Kabisa.
Yaani wakati daktari anawasaidia hamna shukrani kabisa.
Hawana watoto wa wapi na wanatumia mashetani?
Huyu ako na bedi ya kuogea hata vibaya wakiwa wakioga mama.
Kweli.
Angie B, niambie, mtu anaketi chini anafunga
Vitu.
mtoto wake, atatoa wapi shukurani akisaidiwa?
Ah ah.
Mtu anaua baba ya watoto wake, mzee wake,
Wewe, wacha hasira. Wacha hasira.
Siba ulikuwa unajua huyu mamako hana shukrani, ulikuwa unajua.
Wewe,
atatoa wapi shukurani?
wacha hasira.
Huyu alikuwa amesema
Nilimfanyia nini mimi?
Unapoteza time, hata magari za kwenda Kawangware zitaisha.
Ni sawa, Kawangware nitaenda.
Wewe enda kwako.
atatoka hiyo Kawangware, unamdharau.
Naona yeye akwambia Kawangware nitakaa sana.
Ataenda huko. Atatoka huko.
Magari zitapotea.
Unashinda ukiimba baba yako, unajua ulizaliwa na nani? Baba, baba, baba.
Wewe, wewe, mam. Unajua mimi hata mimi pia nabonga na wewe.
Mimi bora siaitishwi sahi na wewe, sina shida. Hivi siwezi itanishwa na wewe.
Bora kwa uhai.
Si daktari akuja amalize hii maneno, tafadhali mtoke kwa hii nyumba ili tusherekee.
Mnatubo.
Muende. Na wewe uende na wao kwanza.
Tabadilisha jina, nitabadilisha jina.
Ubadilishe, unafanya nini?
Hiyo jina yenye uliniita nitabadilisha.
Umeambiwa hujaiona nyumba, sasa ndio hii utaiona.
Ndio mimi hata miaka mingi.
Ile mlikuwa mnaliga nayo, sasa mtaenda kukaa huko.
Yeye inashinda mtoto
Sasa ile kitu inanishangaza.
Hiyo Kawangware mnasema.
Haka kama mama kataweza na hii nyumba.
nimemsomesha.
Na vile kanaonekana kachafu.
Hey, vile na ni ya mtoto wake, pesa ni ya mtoto wake.
Unaona hiyo beki. Mimi hata sitakuwa nikifanya kazi.
Mimi nimesikia.
Kufanya kwa nini?
Utakuwa ukiweka chang'aa kwa fridge.
Wacha atakunywa akiwa kwake.
Wasichana wa kazi wanaajiriwa huku.
Hata kazi ngapi?
Unasikia?
Afadhali huyo atakunywa akiwa kwake wewe.
Wewe utakuja ukiwa wapi?
Kwa kichaka.
Wewe mwenyewe
Najengewa na pesa.
Na nani? Ako na nini?
unajengewa ukiwa wapi?
Ai.
Vitu zote amerudisha.
Na daktari,
Utashangaa.
Ako nothing, hana kitu.
simumalize hizi vitu. Mimi nimechoka.
Hana kitu, mtoto wako anakupeleka wapi?
Unajengewa ukiwa umeishi wapi?
Kama alikuwa anakujengea si ungekuwa na nyumba.
Simumalize hizi vitu, mimi nimechoka. Ona, hawa mama watatu wanapiga kelele. Hawa mama
Tunapiga kelele kwa sababu ya
Wa
watatu hawa.
haki yetu.
mama. Sasa hivi unajua sisi ni wa mama.
Kwa sababu ya haki yetu.
Ah ah, toka kando ya Angie.
Juu na kitu.
Kwa sababu ya haki yetu.
Hawa daktari, hawa mama watatu hawa wanapiga kelele.
Sasa ulikuwa na msichana wangu huko, unajua ni msichana wangu ulikuwa na yeye.
Daktari. Daktari umeondoka hivi kidogo.
Mama sujiheshimu.
Daktari umeondoka hivi
Wewe.
Mama sujiheshimu.
kidogo. Huyu mwenye tumeokoa kutokana na kifo
Niache.
Ameanza kujijaza.
Alikuwa anakufa hapa.
akarukia mama Beki. Huyu ni
Nimeona
Imagine.
shetani huyu.
nimeenda kushughulikia mambo mengine na nikakuwa naongea na Beki nijue hali yake ama yuko sawa, juu mimi niliwahakikishia kwamba yuko sawa.
Shetani. Ibilisi.
Nilihitaji tu kumpigia simu niongee na yeye, alafu tu after venye nimetoka nasikia mkipigana mpaka nashindwa ni nini hamfuati masharti yenye nawapea, juu mimi niliwaambia pali nafanyia kazi nahitaji tu amani.
Daktari. Unaona huyu mwenye ulisaidia huyu. Huyu mama shetani ibilisi kasoro mkia. Huyu mama.
Ndio ameanza hii furugu
Vita.
Vita yote.
yote.
Daktari, hawa mama wanapiga kelele.
Ananiambia
Si unyamazishe huyu mama.
Wakati ule mama yako alikuwa anapigana ulikuwa unaongea.
bado ananiambia ati atakojoa. Ati ile makojo yenye nitakukojolea wewe. Huyu ndio mnasaidia.
Hakuna kitu ingekufanyikia.
Daktari, si mngeacha huyu mama aende Zayuni sasa hii. Sasa hii hata tu nitoke na karatasi pale Kawangware yenye wanaita, nichangishe hata nikule 500 kwa bili yake.
Eh.
Haki.
Jambo kama hilo mimi singelikubali kwa maisha. Juu siwezi muacha akikufa, na James amejitolea kusimama kwa ajili ya maisha ya mama yake.
Huyo anaongea vibaya.
Asikufe, wacha wakakae kwa kichaka. Hajatakiwa akifanyia mapenzi.
Lakini daktari, huyu mama akienda hivyo endelee na kufanya maovu, kwa sababu naona
Eh. Na bado anatutishia.
Chenye tu nataka nikuhakikishie na Mama James, chenye nataka tu mimi nikuhakikishie ni kitu moja. Mimi James ameweza kusimama kwa ajili ya hitaji yako na Mungu amekuponya, lakini jua kwamba ni sawa unaenda kutoka kwa nyumba ya Mama Beki, lakini nakuhakikishia kwamba ukitoka nje na uende uendelee na kufanya mambo kama hayo ya ushirikina, ujirudishe kwa hayo mambo tena, juu already sasa hivi hauna kitu ya uganga yenye umebaki nayo. Vitu zote za uganga nimeweza kuzichukua mimi, nitaenda nazo, nitaenda kuzifanyia vile nitazifanyia kwa wakati wangu. Sasa hivi hauna kitu chochote cha uganga. Wewe tu ukijaribu tena kwenda kutafutana na mganga wako, ujirudishe katika hayo mambo tena, mimi nikiwa penye nitakuwa nitakuona. Juu nitakufuatilia maisha yako kutoka hapa na nitakuwa nakufuatilia tu kila siku. So wewe ukijaribu kujiingiza kwa hayo mambo tena, adhabu yenye nitakupea adhabu yenye hautawahi furahia kwa maisha yako yote. Juu nita make sure penye umekaa hautawahi amka hapo, utakuwa unaletewa chakula hapo, unafanya haja zako hapo, haja ndogo haja kubwa hapo penye umekaa. Hautawahi amka penye utakuwa umekaa. Juu mimi sitakuachilia uende tena uendelee na kusumbua watu wa Mungu. Hiyo tu ndo onyo yenye mimi ningetaka kukupea kama Mama James. Mama James pia wewe nafikiria umeweza kusikia. Kwenye utakuja kupata mamako penye amekaa hawezi amka, usiwahi nitafuta kushughulika kunitafuta wala kuniambia kumekuwa hivi na hivi.
Daktari, mimi nataka tu tusitumalize hizi vitu, mchukue vitu mnachukua.
Mimi nimemuona.
Mimi niende, mimi mambo zangu mimi nitapanga venye mimi najua.
Tutamaliza, lakini la muhimu kwanza niweze kusikiza venye naambia mama yako.
Sikiza.
Mambo yangu mimi nitapanga venye najua. Nyinyi wewe maliza tu kazi daktari.
Mtoke na yeye.
So Mama James, nafikiria umeweza kunisikiza vizuri sana. Na nakurudia tena na tena na tena. Shetani asikujaribu uweze kufanya mambo kama yale. Kama hutaki maisha yako ikuwe ngumu zaidi na kushinda venye imekuwa.
Msishtuke hawa watu wakifanya. Mimi yani kama kuna watu nimekosa kuamini duniani.
Wewe bwana unaongea sana. Unaitwa nani?
Msishtuke.
Veronica.
Niite kenye unaniita.
Unaongea sana.
Cha muhimu ni eti nini? Nyinyi ni wicked. Yaani wickedness ikiitwa lazima James na mamake watokelezee.
Siwache daktari aongee. Siwache daktari aongee, unaongea sana. Ni nini?
Wewe mwenye uongei sana, kazi yenu ni kurogana sana.
Unataka kulia?
Mimi naongea sana, nyinyi mnarogana.
Unataka kulia? Unataka kulia?
Si wakati tunaongea kushinda nyinyi
Mnarogana sana.
Unataka kulia?
mnarogana.
Endeleeni kurogana.
Sasa unataka kulia?
Mwisho kila kitu na mwisho mzee.
Na imefika mwisho.
Sasa unataka kulia?
Sugurume vile ulikuwa unaguruma. No, sugurume vile mlikuwa mnaguruma na hizo mapesa zenu.
Nakuuliza, hiki kidogo
Na hizo mapepo
Hamuna eni
sasa unataka
zenu.
kwanza.
kulia.
Hamuna eni.
Ndio hizi vitu zenu.
Ndio mamako. Ni nini unaongea mamako?
Ndio hizi vitu zenu.
Shida.
Ndio mamako.
Hizi vitu zenu
Ni
Kwani
sasa.
sawa.
shetani yako amekuacha umerudia Yesu?
Sasa wewe wachana naye.
We shetani yako amekuacha ameshindwa
Usimuongelee.
Kufika
Afadhali
kukuokolea ukarudia
mwisho.
lakini mtu ameponya kusema
Yesu.
Usimuongee, usijibu mtu wewe.
afadhali tu angekufa.
Ni kufika mwisho.
Wewe si ndio mama yako? Uende ulale tena na Luka na wewe.
Supigie wahenga. Nitapigia wahenga. Nitapigia wazee. Wazee mbona mnaniacha? Wako wapi? Wako wapi?
So Mama James, umeweza kusikia mambo ambayo daktari amekwambia na umeamua vipi?
Nimesikia? Nimesikia daktari. Nimeshukuru sana kwa kuniponya. Nimeenda kwa waganga kama 6 na sijawahi pona.
Na bado
Na sasa nimeshukuru kwa uponyaji wako, nimekubali wewe ni daktari wa ukweli na sitarudi tena.
Veronica unaboeka man.
Na nimekushukuru sana kwa vile
hivyo unaongea wewe hata huwezi nisaidia.
Vero.
umeniponya.
Vero anataka kulia.
Uko na uhakika utarudi tena? Sababu daktari
Wewe nyamaza, mama yako akitubu.
Sitarudi. Daktari ameniagiza nikirudi nitakuwa nikikaa mahali pamoja, kukula mahali pamoja na kukojoa pahali tu pamoja.
Wewe utarudi wewe, venye nakujua wewe. Wewe na huyu mtoto wako venye nawajua nyinyi.
Vero, Vero si unyamaze.
Vile nilikuwa karibu kufa siwezi.
Venye nawajua.
Vero.
Utarudi. Wewe nakujua.
Vero. Vero unataka kulia sasa.
Ati sasa uanze kurudi upungukiwe hivi kidogo. Kitu ya kwanza mnafikiria ni nani
Wewe mama.
Wewe mama ya nani?
anatolewa kafara wa kwanza?
Ita mama yako mama.
Wewe sawa, nyamazishe huyo sister yako anapiga kelele.
Mliua baba.
Wewe huna mdomo.
Na ngojea daktari amalize ili mtoke.
Eh.
Mimi hata siwezi keti pale hao watu wako. Daktari, utusaidie. Mimi kile naongoja tu niambie Simba ninakutoanisha na hii familia. Nataka unitoanishe damu yangu isifuatane na hii familia.
Sawa Vero, usilie.
Wakwende hao.
Maana nilikwambianga uliza mwanamke.
Kwa hivyo utaenda uchukue vitu vyako uondoke ama utafanya vipi?
Yes.
Kwa sababu ni wakati wa kutoka kwenye nyumba ya wenyewe.
Hiyo tunangoja.
Hiyo hapo ndipo nilikuwa nagojea kutoka the word mwanzo.
Hii nyumba ni ya Beki. Unajua ukitoka hapa
Sasa niweze kuchukua tu juu mimi nimeshaangalia na vile nilikuwa huko pia nimefanya mambo yangu na nikajua kwamba kitu yenye iko hapa yenye ni yako unafaa kutoka nayo ni manguo peke yake. Hakuna kitu kingine iko hapa ya pesa yako yenye unaweza beba.
Alafu kitu cha ajabu Mama James, wewe nikwambie hivi.
Vile najijaza.
Uliza James tangia atoke kwa ile nyumba ya Beki ya kwanza, hata hapo ukimwambia kama ameshaienda, kama ameshaifikia nyumba hajawahi. Pia ukitoka kwa hii nyumba unaisahau.
Aniulize nini? Aniulize nini? Sasa mimi mbona unaniingiza kwa stori zako ni ya nini?
Akuulize a living testimony. Ya unamwambia a living testimony ndio asione.
Wewe story unaona wewe nyamaza. Wewe unanitafuta sana, wewe tutapatana. Wewe
Mimi sikutafuti, sina kwambia kweli James, mbona unataka tudanganyane na wewe? I'm here for the truth.
endelea.
Siko na pesa ya kujengea mama yako.
Wewe endelea na truth zako.
Ako
Endelea na truth zako
Hivyo ndivyo
na nini?
Angie.
nimesema.
Angie, you of all the people. Na wewe ndio hata nilikuwa nafikiria uko na akili kwa hiyo operation mlikuja kufanya huko.
Alikuwa na pesa na alikuwa anaishi na huku na yeye.
Sasa umeanza kuingilia aje? Eh?
Akili yenye nataka nikuwe nayo, nataka ni side na yeye.
Kwani nyinyi mnabweka bweka kila kitu, hata mtu
Eh?
And I'm not ready.
hamjui.
No, alikuwa na pesa na alikuwa anaishi na huku na mama yake.
Mama anaongea sana.
Singekuwa umejenga yako already sasa ungekuwa ungempeleka huko kwako.
Yeah. Ni lazima aongee, mtoto ni wake na pesa ilikuwa ya mtoto wake ile ulikuwa unatumia.
Mimi nahurumia watu wanajiita
No, ulikuwa una nyumba yako iko wapi ungempeleka sasa anaenda wapi?
Ukijibaba nazo na wasichana. Yeye atajua hiyo Kawangware na pia.
Na wewe mama, hizo miaka zote mbona msichana wako hajawahi kusaidia?
Na saa hii wakati umefika.
Kwa sababu alikuwa amefungwa na huyu mshirikina.
Na wakati umefika wa kurudi.
Na wakati umefika.
Hata kulanga kukula ukulangi.
Sasa mkichukua mtoto wangu mmefanya mshirikina atatusaidia aje? Si nyinyi ndio mnaona mama yako venye anakaa mtoto wako.
Kwani mnataka anone mumpeleke buchari wapi?
Unaona mtoto wako venye anakaa.
Na huyu wako mwingine mwenye amenona, si akwambia hata nakulanga nini.
Wachana na yeye.
Sasa mjue saa hii ndio mtakonda kuliko.
Si mgawie hata mama yenu vitu mnakula huko nje.
Saa hii ndio mtakonda kuliko.
Wewe na dada yako mmejaa mnataka kupasua manguo.
Wewe mwenyewe mtoto umemchukua,
Shida ni nini?
Si msaidie hata mama yenu.
Moa amepata mali
umechukua
Angalia mama
yake.
mtoto,
yangu.
Alikuwa na stress ya kufikiria mtoto wake.
umechukua mtoto.
Angie, angalia mama yangu.
Muone venye kwanza
Saa hii
Hata kama mnapiga mayowe, hata kama mnapiga
anahangaika. Muangalie venye anahangaika.
ni mama yako na saa hii hana kitu.
mayowe. Mama yangu ni baby girl.
Hebu muone
Lakini hana kitu.
Angalia.
Ako na kitu sasa.
ana kona nini? Isipokuwa hiyo mwili muone ako na nini ingine isipokuwa tu hiyo mwili unamuona nayo.
Hata hii nyumba nimesikia ni nguo zake tu ziko hapa.
Ziko hapa, mimi hata nimeshangaa.
Hata kijiko.
Hata nilikuwa nashangaa tuanza kununua kutoka kijiko.
Hata kijiko ni ya Beki.
Kumbe hata kijiko.
Wala hana. Hata kijiko ni ya Beki.
Mimi nilikuwa na siku tuanza kununua kutoka sufuria, kumbe hata kuna kitu yake huku.
Na si unaona vile ako na stress juu anajua huna kitu.
Usijali, usijali, najua umeshtuka mama.
Kwa kichaka.
Haujazoea hizi, si ndio?
Nimeshtuka kwa vile amemchukua akili zake mpaka atusaidie.
Umezoea TV ya mgongo, si ndio? Ile umeshangaa sana.
Sijashtuka kwa sababu nimeshtuka
Na sasa mama, hata tukikuacha huku unajua kutumia remote.
Atajua, tutamuonyesha.
Unajua kutumia remote hata tukikuachia hivi.
Tutamuonyesha.
wewe mwenyewe.
Atakuwa kibebwa na gari.
Wewe mwenyewe nakuuliza wewe
Mama.
Mama yako analia juu anajua ana kitu.
kijana. Wewe kijana wewe unaongea.
Mam, ana kitu mam.
Ungekuwa ushamjengea.
Sigasi itakulipua kwa hii nyumba mama. Wewe umetoka mashambani,
Ungekuwa
Usijali.
unataka kuacha kwa hii nyumba peke yako.
Usijali, wewe usijali na kazi. Mama yako analia juu ana kitu.
unaona hana eni. Unaona hiyo mwili, hiyo mwili
Nini?
Mam.
tu, hiyo mwili na hiyo
Mimi nakufa na mama yangu.
Mam, sikuje tu enjoy. Mam.
Nakufa na mama yangu.
Sai.
Wonder shall never end.
Ni nini?
Wacha niongee kazi. Alia kabisa.
Analia juu hana kitu.
Hana eni. Tena wewe mwenyewe kijana, kijana. Mbona wewe hujamjengea?
Mlikuwa mnakula beki, mnavaa beki, gari ni ya beki.
Mnakunywa beki, gari ni ya beki, mnaendesha kule nje.
Na wewe mama, sawa.
Sai mko.
Sisi wakati tulikuwa tunakula beki tunanona, wewe ulikuwa wapi?
Kwa sababu mlikuwa mmemshika akili zake zote mnamshirikina, ndio maana hata yeye mwenyewe hajielewi mtoto wangu.
Sai atanona. Sai atanona.
Mtoto wangu yeye mwenyewe hajielewi. Mshamshika ushirikina sijui na mavu na nini tumetoa sijui.
Daktari, ona, mimi nataka kutoka hapa.
Leta funguo kwanza.
Sasa hivi mimi nataka kukamilisha hiyo kazi.
Mimi natoka hapa.
Tokeni.
Na
Mama James, mimi
Nyinyi
tafadhali Angie, Angie, msitoke hapa, msitoke hapa.
sitaki kutambua ulie usilie.
Mimi nimeambia mamangu hizi, si mimi ndo nilimleta hapa na mimi ndo nilinunua hii nyumba.
Utatoka.
Mtaenda na yeye.
Haina shida.
Pesa gani?
Haina, mimi nitaenda. Mama wewe
Pesa umenunua gani?
yeye.
usijali.
Mtaenda na yeye.
Hizi vitu ndogo ndogo.
Kitu kitufanyikia ni nini?
Unaenda na yeye.
Lakini hawa mkiwacha peke yao kwa hii nyumba, wote ni washamba, watakufa.
Beki ako na pesa za watafanya
Tukufe juu ya nini? Tukufe juu ya nini?
Hii mama.
mfanyikazi wenye atawaweka.
Ile milioni pekee nilipea nimekula.
Mama.
Judy, sisi hatufanyi kazi.
Ile milioni nilipewa.
Unaona wasichana tunaajiria wasichana kutoka huko shamba hizo, nimeona shamba hizo mmekaa huko za kulima mpaka gari naoshwa.
Tunakaa hapa na tuajiri wasichana wa kazi. Huko nyumbani tunaandika watu.
Mimi mwenyewe na kazi. Wacha hivyo nani, wacha huu anatoka tu na hii mwili yake tu. Hakuna kitu kingine anatoka nayo.
Hii tu, hii peke yake.
Hana kitu.
Mimi hata nimeshangaa kusikia hata peg si yake.
Hata hiyo pesa nilipewa na Beki hata imeisha.
Ako na manguo hapa zenye atatoka
Hata peg.
Lakini Beki si mtu mzuri yani.
nazo.
Hata peg.
Hizo miaka zote Tumemshika aje?
Si nyinyi mlikuwa mmemfuga. Mlikuwa mmemfuga.
Nani alikataza Beki kusaidia mama yake?
Mmefunga mtoto atajuaje kama amefungwa?
Angalia Simba ndugu yangu. Ana chochote lakini nimemlisha kijana amenona hadi amekuwa amenona akili
Umemchukulia mshirikina.
Si ngoja tuone.
imevimba.
Sasa mama anakula vitu za Beki sasa.
Haya, huyu pia hakuwa na anything. Beki at least amemweka amenona nona.
Si ndio? Juu ni dada yangu.
Amenona hadi ya mama yake.
Nyinyi mmebaki na nini? Nyinyi mmebaki na nini?
Unaona huyu mama yake isipokuwa hicho kimwili tu nakiona nakio hakuna kitu kingine. Mimi hata nimesema mpaka peg.
Atakuwa mweusi kama atakuwa mweusi juu ya kukaa nje.
Hata peg.
Mtu asitutishie.
Mnataka hata kulala hapo. Mnataka kulala hapo.
Si mkae chini.
Tukae tufanye nini?
Ah, si mnataka nyumba, si mkae.
Hamna heshima. Si mtu unatubo.
Nikuulize. Unakalia kiti yako na bado unaenda tu kuongelea vibaya.
Unajua hata hii kiti ni pesa ngapi mama? Juu unapiga
Bado unakalia kiti yangu na bado unaendelea tu kuongea vibaya.
Haijalishi.
Unapiga kelele sana. Wewe unajua hata hii
Simtoke. Si hata tunauliza kama mngetoka tungekuwa tumenyamaza.
Hao watu wa kusaidiwa. Ona.
Si mtoke. Daktari fungua watoke.
Wewe. Si tumalize tuende bwana.
Tuanze shughuli zingine.
Wewe wacha kulia. Wewe si nimekwambia hizi ndogo.
Mama, si uchukue nguo zako utoke na una kitu kingine.
James, mimi nakuomba ukiwa na mama yako muweze kutoka. Mama James, Mama Jemo, mimi nakuomba tu uweze kuchukua manguo zako zenye ziko hapa, uweze kutoka kwenye nyumba ya wenyewe.
Ah, ona.
Washirikina.
Unaona hii? Hii inaitwa remote mama. Najua hujazoea.
Haina shida hizo atajua baadaye.
Inaumwa, ni kinyongo.
Mtoke.
Kinyongo ndio kina kinyongo.
James, unajua unaharibu muda wangu.
Mama, wewe uchukue bag. Enda. Mtu asikushie wewe.
Kuna kitu nabeba.
Ah. Wewe na wewe.
Hata nimeshangaa.
Unajua wewe ni mimi nimekusaidia hapo ukikufa wewe.
Utoke kwa wenyewe. Ukachekewa na mtoto wako.
Nikuuliza
Unajua ni mimi nimekusaidia hapo ukikufa.
Wacha niende.
Mnaharibu muda wangu, mnaharibu muda wangu. Mama ya James, chukua manguo zako muweze kutoka. Kama hubebi ni sawa.
Unajua nakuheshimu juu wewe ni mzee, lakini usinishike tena. Nakuheshimu juu wewe ni mzee.
Sasa mtajua kwa mzee.
Ni vyenye unanijaa, unajijaa.
Usinishike tena. Mama Beki. Naweza fikiria wewe ni Beki sasa na nikutandike.
Jaribu.
Jaribu.
Kinono, nimekuachia uvae.
Sitaki.
Kinono ni Oh, huyu.
Sasa sio hebu chukua. Hatutaki iachwe.
Baby.
Sasa mnaenda kulala kwa kichaka.
Mama, chukua
Baby.
Chukua blanketi.
Chukua nguo zako, mama.
Daktari amesema
Tutazitupa huko.
Wachaneni na yeye. Hata kama amekataa kuzibeba, mimi mwenyewe nitajua vile nitafanya na nitaenda kuzichoma.
Hata wewe si
James, toka uende.
Huyu anabaki hapa akifanya.
Unaenda wapi?
James, usiingie kwa draw ya mamako.
Na siwache nichukue documents za mama yangu.
Documents gani?
Mama wana kitu.
Safari.
Ni maguo tu.
Amesema ni nguo tu.
Documents za Beki. Nyumba ni ya Beki.
Asibebe kitu hapo.
Out is nje.
Ni nini wewe Angie?
Toka nje. No documents.
Na huyu aende naye.
Out.
Angie, hii shughuli umeichukulia personal sana.
Out. Out. Ama nje daktari. Daktari.
Ah,
James anasumbua.
hakuna chochote chenye ataweza kuchukua.
Nimeacha huyu. Wewe toka Rusi. Uende nao.
Toka na
Hakuna kitu chochote chenye utachukua hapa. Wewe toka tu muende.
Mimi naweza side na Lucy. Huyu ni mtoto amekuwa manipulated na baba, baba mkubwa na mama yake. Watu wanafanya ngono yeye na mama yake hata hana adabu.
Hebu atoke tuvuke gate.
Unajua hata amjui anything kuhusu hii nyumba.
Toka tu muende.
Anaweza enda hivi na stima ipotee kwa hii nyumba.
Poteza.
Unajua nyinyi hamjui, mimi ndio najua hii nyumba.
Wewe si
Mimi ndio nilinunua hii nyumba.
Haijalishi.
Unatupotezea
Naweza enda hivi na niambie wazee wa court, kuna watu wamevamia hii nyumba.
Ni wewe ulinunua, hana pesa ya Beki.
Nyinyi mnajua nyinyi mnacheza.
Hakuna Jaribu hilo, jaribu hilo, na ujue ukienda kufile kesi utajifunga wewe mwenyewe.
Mnafurahia mmebaki. Mimi si file kesi. Naweza enda tu hapo kwa court nipigie wazee wa court.
Daktari, usipige huku adabu.
Hakuna jambo lolote yenye atafanya.
Kubali matokeo na ukubali matokeo na uende.
Hata stima zikizimwa, tutatumia taa.
Na wewe Na wewe ukule, sipendi venye unakaa.
Umejua kutumia taa. Haina shida, wewe usijali na yake.
Huku hata tufanyi kazi, hata nails tunatengenezwa mpaka nails. Excuse me. Nails tunawekwa.
Mama, usiingie kwa nyumba yako ukae.
Excuse Mama Becky. Period.
Enda.